This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Huwezi ukawa perfect kwa kila mtu, na ukisifiwa na kila mtu jua wewe una tatizo. Ni lazima wapinzani wawepo, na ukiwa na wapinzani mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wanakufanya think big, ufikirie makubwa asubuhi, mchana, jioni, usiku. Hata wale ambao walikuwa wanamponda Diamond kama Harmonize anasema uwezo ukachukua tuzo eti kwa wimbo wa kusalimia, wimbo wa salamu, yeye mwenyewe hawezi kuchukua hiyo tuzo, sababu yeye mwenyewe ukisikiza nyimbo za Harmonize akitoka Nigeria kaiga South, kitoka Nigeria kaiga South. Kwa hiyo wote tu wasanii wa Bongo Flava, hakuna yoyote mwenye kucompete international. Na ndio maana mimi hapa simzungumzii msanii, nazungumzia Bongo Flava haiwezi kucompete kimataifa.
Kwa hiyo Harmonize na yeye huwa anaenda Nigeria narudi, anaenda Nigeria narudi.
Kwani ukisikiliza albamu zake kuna nini mle? Ukisikiza albamu zake kuna nini? So utasikia tu nyimbo flavor ya Afrobeat ambayo Nigeria. Ukija huku kapiga mapiano. Si kama babake tu Diamond hivyo hivyo.
Kwani Harmonize anapita njia za Diamond?
Hujanielewa vizuri. Mimi sipendi sana kumanage mtu. Hapo umekuja kunihoji na kuulizia Bongo Flava in general. Bongo Flava ni taasisi kubwa. Bongo Flava ni jamii kubwa ambayo kuna watu watakuja baadaye. So I'm here to talk about Bongo Flava. I'm not to talk about si Konde Gang, si Konde nani. Naongelea Bongo Flava, ndio maana nimegusa serikali, Wizara ya Sanaa. So naongelea Bongo Flava in general, ndio maana naongelea ma producer, ma director. Kwa hiyo masuala ya Harmonize anapita kwa Diamond, hiyo watajijua wao, lakini mimi nazungumzia msanii wa Tanzania anafanya beat nyimbo akitoa kaiga Nigeria, akija na nyimbo yenyewe kaiga wapi? Kaiga South Africa. So hapo ndo unapozungumzia mimi kwamba huo uozo tuache, na ndio maana unakuta mwingine katoka sana kwenye amapiano, katoka sana kwenye Afrobeat, kaiga mziki wa Kongo. Ndio kama manyimbo anayofanya Diamond na Koffi Olomide, sijui kaimba na Innoss'B. Hiyo ni flavor ya DRC Congo. Kwa hiyo wewe kila flavor tu wewe ni kuiga tu, una style yako, una mziki wako. Unaelewa? Hiyo ndio maanangu. Yeah.
Kwa hiyo wasanii wa Tanzania waache kupondana pondana kwa sababu wote wako the same.
Wote ni wagonjwa. Sasa kama unamcheka yule ni mgonjwa wakati wewe mwenyewe ni mgonjwa, si una akili vizuri? Wewe mwenyewe ni mgonjwa afu unamsontea ule kidole yule ni mgonjwa wakati wewe mwenyewe ni mgonjwa. Yeah, kwa hiyo Bongo Flava ni ugonjwa, sio tena ni Big G bali ni uji. Uji unaweza ukautoa kwenye gesi. Kwenye gesi pale unatokota hivi. Baada ya dakika 15 unakuta uji umepoa. Ndio muziki wa Bongo Flava. Na ndio maana sasa hivi mwezi mmoja nyimbo imechuja. Mwezi mmoja nyimbo imechuja. No creativity. Mabiti ni mepesi, uandishi wa mashairi mepesi, hakuna kuumiza kichwa, wanawahi tu sokoni, wanawahi kupiga show. Matatizo yake ndio haya. Mtu anayetengeneza product kwenye kiwanda chake kwa muda unaostahili, ikaiva ile product, akiipeleka sokoni inadumu. Yule anayelipua atawahi kupata wateja, lakini mwisho wa siku wateja watamkimbia kwa sababu hicho kitu hakidumu. Na ndio maana angalia hata kwenye magari, ukinunua gari la Kijapani na gari la Mjerumani ni vitu viwili tofauti, usikiage hiyo?
Yes, Mjapani na Mjerumani.
Yes, uone utofauti. Sijui gari la Mchina na la Mwingereza uonage tofauti? Ushaelewa? Simu zinazoletwa huku na zile zinazoenda Marekani na Uingereza uone utofauti? Kwa hiyo ndo maana hiyo kwamba BOG na kitu chako kiwe OG. Nikupe mfano mmoja, wasanii ambao hapa Tanzania hawafanyi mziki kwa pressure, na Vikenzo na Lili na mke wake Aika. Toka ametoa Manzese. Si unaijua nyimbo Manzese? Silifanya vizuri sana. Wakaja wakatoa nyimbo nyingine hapa katikati. Imefanya vizuri sana. Sasa hivi wako kimya. Kwa nini wao wanatoaga nyimbo moja na inafanya inakuwa kubwa zaidi? Alafu anakata miaka miwili kimya. Kwa hiyo ndio maana ya mziki. Mziki sio kuimba kila mwezi. Mziki sio kutoa wimbo kila mwezi, sio kutoa album kila mwezi. Mziki unaweza ukatoa album moja na ukakaa miaka mitatu unapiga show tu. Wewe ni kupiga show tu, ndio maana mziki. 50 Cent sasa hivi ana album mpya.
50 Cent mwenyewe yule.
Lakini usikii kila siku ana show. Kina Jarua na album mpya. Mbona unaona kila weekend wana show? Snoop Dogg yule pale ana album mpya. Mbona kila weekend unamwona ana show? Ndio maana ya mziki. Mziki si kutoa wimbo kila siku. Nyimbo ulizozitoa wewe zikafanya vizuri, unaweza ukazunguka East Africa yote unapiga show tu. Show tu, unapiga show tu. Na nyimbo zako zile zile. Unakuja unakaa miaka miwili mitatu unaachia album kali. Unaanza tena kupiga tour. Lakini hapa ulimbukeni wao ni ile kila mwezi eti nitoe nyimbo, kila mwezi nyimbo. Ndio maana wanatoa mauji. Ushanielewa vizuri?
Lakini wao labda wanaangalia upepo, lakini pia wanaangalia namna mchuano ulivyokuwa mkubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Unaona kabisa huko kuna Jay Melody, kuna Mbosso, kuna Lava Lava, si kuna nani na nani na nani. Sasa ukipoa means kwamba unapitwa.
Hiyo ndo wamejazwa huo ujinga. Ni sawasawa na zamani. Nani zamani zilivyokuja mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, wasanii wakaona ukiwa na Instagram ndio utajiri. Yaani mtu anawaza toka asubuhi niwe na followers. Anaweka bando kwa ajili ya followers, anawaza nikajipige picha wapi, nikajiposti wapi ili niposti. Yaani akili wakaiweka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa inawasaidia nini? Inawasaidia nini? Unakuta mtu ana followers milioni 10, alafu bado ana njaa. Kula au followers sasa.
Ah, Konki bwana wewe.
Ndio maana yake kula au followers. So Tanzania kuna kitu ulimbukeni kwamba wanadanganywa na wale watu wanaowamiliki, bwana iko hivi, iko hivi, na jitu kweli linajaa kwenye 18. Mimi huwezi ukaniambia mimi eti bila TikTok siwezi kuishi. Eti bila Instagram siwezi kuishi. Kuna wasanii wakubwa tu Marekani hawajawahi kutumia TikTok wala Instagram, lakini bado ni wakubwa. Huyu hapa Kendrick Lamar amekaa karibu miaka 5. Sasa hivi huyu hapa mbona anakimbiza? Na uwezo ukamuona sio anahangaika na Instagram wala nini. Na anafanya vizuri sana sasa hivi. Na mpaka amewashinda wakina Drake na wengine. Ushanielewa? Mtu anatoa album anakaa miaka 5 lakini hakai ndani, anapiga show kila weekend. Leo Ijumaa yuko huku, Jumamosi yuko huku, Jumapili yuko huku, anaingiza hela. Lakini wewe kila mwezi unatoa nyimbo, ulishawahi kuona muziki wa wapi hivi?
Wengi wanaweza wakaona kama ni chuki kwamba Konki Master, unaona madogo hawa ambao wanaachia album kila mwezi, nyimbo kila mwezi, kama wanawaaibisha hivi nyinyi wakongwe.
Chuki za wapi? Acha maswali ya kipuzi. Chuki za wapi wakati naongea point? Mimi naongea point at the father, unaniambia chuki za wapi? Mimi nimuonee chuki mtu anahangaika na muziki wake? Wewe toa nyimbo hata kila mwezi. Ushanielewa? Lakini tukutane kwenye jukwaa moja tuone kama utanifunika.
Issue kwenye jukwaa pale.
Yes, wewe toa nyimbo hata kila wiki. Alafu iandaliwe show tuwe pale wote kwenye jukwaa pale. Uone nitakavyokupitia kama upepo. Sasa utanibabaisha kitu gani na nyimbo zako? Hata toa hata kila wiki nyimbo, toa album kila mwezi. Alafu mimi hizi hizi nyimbo zangu za kitambo. Alafu tukutane jukwani uone nitakavyokunyosha. Yeah.
Kwa issue kubwa ni jukwani, namna minyoosho itakavyoonekana.
Hey, kwa sababu music ni show. Na ndio maana unakuta hata wasanii wa bendi hapo unakuta hawana album, lakini kila siku watu wanawafuata. Leo nani wanaimba Manzese wako pale. Leo wanaimba Coco Beach wako pale. Leo wanaimba Leaders Club wanaenda pale. Ushanielewa vizuri? Mbona Khadija Kopa umuoni kila siku anatoa nyimbo?
Khadija Kopa.
Ehe, umemwona mamake Zuchu anatoa nyimbo kila siku, anatoa album kila siku. Lakini umuoni kwenye show zake TOT bendi wakiwa sehemu hawajai watu. Kwenye majukwaa ya CCM Khadija Kopa akipanda pale watu hawaimbe. Yes, ndio maana ya muziki. Yeah. Si kuimba, si kutoa nyimbo kila siku. Unachohitaji ni show kila siku. Show kila weekend. Na ndio maana wenzetu Marekani meneja anaajiriwa na msanii. Kazi yako ni kwamba kila weekend niwe na show. Kwa hiyo ile management ndo lazima itafute show. Msanii asipopata show, meneja unapigwa chini. So umeshanielewa? Na ndio maana wenzetu wana meneja wa kupromote kazi, ana meneja si wa hiki. Kwa hiyo meneja au agent wa shows ndio yeye anakuwa connection. Ni sawa sawa unavyomuonaga Diamond anaenda sana Ulaya kupiga show, zile show bila connection ya Sallam SK zile hazifanyiki. Sababu Salamu ana connection mbele.
Ndio maana ninachokuambia wewe. Kwa hiyo mziki inabidi uwe na meneja ambaye ni humble, ambaye yeye ana connection na mapromota,
Sio meneja jina.
sio meneja jina. Ana connection Tanga, ana connection Nairobi, ana connection Kenya, ana connection wapi? Oya, huu ni mwezi wa 11, huu wa 12, Christmas tunafanyaje? Mwaka mpya tunafanyaje? Ana organize, hela inaingia, msanii anachukua na yeye anachukua chake. Ndio maana ya kuwa na management.
Konki Master, umekuwa mkombozi kwa sababu unatoa ushauri kwa vijana wabadilike kitu gani, lakini kuna watu ambao wanaweza muda mwingi wanakupinga. Sasa watu ambao wanakupinga Konki Master kwa madini kama haya, wewe unaonaje?
Uwezo ukawa perfect kwa kila mtu, na ukisifiwa na kila mtu jua wewe una tatizo. Ni lazima wapinzani wawepo, na ukiwa na wapinzani mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wanakufanya think big, ufikirie makubwa asubuhi, mchana, jioni, usiku.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.